Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Sheria zake Baba waise ziko wazi, kubarikiwa mumaelo ni kutii na kuheshimu.
Kinachokufanya wewe uende kumaombi sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe uende kumaombi sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe uende kumaombi sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe uende kumaombi sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe ufukuze mumaelo sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe ufukuze mumaelo sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe ufukuze mumaelo sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Kinachokufanya wewe ufukuze mumaelo sio kitu kingine, ni imani lako ndogo.
Angekuwa na imani wasingeshinda majaribu. Ararati.
Angekuwa na imani
Ararati.
wasingeshinda majaribu.
Angekuwa na imani wasingeshinda majaribu. Ararati.
Angekuwa na imani wasingeshinda majaribu.
Angekuwa na imani wasingeshinda majaribu. Ararati.
Angekuwa na imani wasingeshinda majaribu.
Wafalme wa kweli wanajulikana kwa imani lao. Imani bila matendo ni sawa na mwili bila roho. Mwili ukikosa roho ni sawa na bure umekufa.
Wafalme wa kweli wanajulikana kwa imani lao. Imani bila matendo ni sawa na mwili bila roho. Mwili ukikosa roho ni sawa na bure umekufa.
Wafalme wa kweli wanajulikana kwa imani lao. Imani bila matendo ni sawa na mwili bila roho. Mwili ukikosa roho ni sawa na bure umekufa.
Wafalme wa kweli wanajulikana kwa imani lao. Imani bila matendo ni sawa na mwili bila roho. Mwili ukikosa roho ni sawa na bure umekufa.
Wafalme wote twawaomba mwache mizaha na kanisa. Wazee wetu waliteswa ili kanisa lisimame. Baba Waize aliteswa ili kanisa lisimame. Maelo Ubembe waliuawa ili kanisa lisimame.
Wafalme wote twaomba mwache vita na
Twaomba
Aliteswa ili kanisa lisimame.
Waliteswa, baba
Baba waite aliteswa ili kanisa lisimame.
aliteswa, maelo
Maelo Ubembe waliuawa ili kanisa lisimame.
waliwawa. Wafalme wote twawaomba, mwache mizaha na kanisa. Wazee wetu waliteswa ili kanisa lisimame. Baba Waise aliteswa ili kanisa lisimame. Maelo Ubembe waliwawa ili kanisa lisimame.
Wafalme wote twawaomba, wote vijana kanisa.
Twawaomba wazee
Wazee wetu waliteswa ili kanisa lisimame.
waliteswa, baba
Baba Waite aliteswa ili kanisa lisimame.
aliteswa, maelo
Maelo Ubembe waliuawa ili kanisa lisimame.
waliwawa. Kuna wafalme mumaelo wana imani la mashaka, ni popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Na wafalme mumaelo wana imani la mashaka, si popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Maelo ni popo ni imani lao imani. Kuna wafalme mumaelo wana imani la mashaka, ni popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Kuna wafalme mumaelo wana imani la mashaka, si popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Maelo ni popo ni imani lao imani. Kuna wafalme mumaelo wana imani la mashaka, ni popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Kuna wafalme mumaelo wana imani la mashaka, si popo si ndege si nyama, imani lao linayumba.
Maelo ni popo imani lao imani. Iko wapi, iko wapi, iko wapi imani lako mfalme?
Iko wapi, iko wapi, iko wapi imani lako mfalme?
Iko wapi, iko wapi, iko wapi imani lako mfalme?
Iko wapi, iko wapi, iko wapi imani lako mfalme?
Wapi? Ukiwa na imani naomba tuimbe.
Nimelinda kweli imani langu, japo misukosuko mengi yapitika, Malkia wa Ubembe.
Langu yapitika. Ukiwa na imani naomba tuimbe.
Nimelinda kweli imani langu, japo misukosuko mengi yapitika, Malkia wa Ubembe.
Langu yapitika. Ukiwa na imani naomba tuimbe.
Nimelinda kweli imani langu, japo misukosuko mengi yapitika, Malkia wa Ubembe.
Imani langu yapitika. Ukiwa na imani naomba tuimbe.
Nimelinda kweli imani langu, japo misukosuko mengi yapitika, Malkia wa Ubembe.
Wote baba yapitika. Sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
Imani letu wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
imani letu tutamtukuza Baba Hosana tutakapofika huko paradiso.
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 Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
sisi wenye imani letu,
Mungu atulinde kwa imani letu, tumeokolewa, tumebarikiwa.
tutamtukuza Baba Hosana tutakapofika huko paradiso.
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 Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Itakuwa ni furaha na raha kuwaona ndugu zetu paradiso.
Vyote vyote makofi kwa tata.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.